Mbona kimya? Nitakutoa kwenye hilo pipa, ila kwa sharti hili moja: Doli apone na unikutanishe na huyo mganga wako. Kama huwezi, utabaki kwenye hilo pipa milele.
Afadhali.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Hii ndoto ina maana gani? Na mbona nimeota kwenye hali ya utulivu namna hii? Inamaanisha nini? Ina maana ni kweli kwamba yule mtoto ni mchawi na anaweza kuniweka kwenye pipa? Hapana bwana, hii ni ndoto tu kama ndoto nyingine, haiwezi kuwa kweli. Nilikuwa nimejipumzikia zangu baada ya kumaliza kazi ya kumfanya Doli kuwa kichaa. Nilizani nitaota ndoto njema tena za ushindi, lakini la hasha.
Kasongo, kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia pale shuleni na ulikuwa unasema ni siri yako. Maana ulivyokuwa unataka kuniambia, Rubikondo alikuja kukutukana pale dirishani na ukaamua kuondoka ukaenda kugombana naye. Ni kitu gani hicho?
Rafiki yangu Kasi, nikikwambia siri yangu utaitunza?
Ndiyo rafiki yangu Kasongo, mimi nachotaka hapa ni uwazi na ukweli katika urafiki wetu.
Kweli?
Ndiyo, naahidi.
Kasi, mimi ni mchawi.
Kasongo, wewe ni mchawi? Unakwenda wapi? Hujanijibu swali langu.
Nimesikia pale mtu ametusikia, amepiga kelele. Nasikia anapiga.
Hamna kwenda popote.
Mungu wangu, kumbe ile ndoto ilikuwa ni ukweli mtupu. Huyu binti ni mchawi. Nilijua nikimfanya Doli chizi mambo yote yataisha, kumbe bado Mungu wangu kuna adui mwingine amechipukia. Sasa nafanya nini mimi? Mungu wangu, yaani hapa nikicheza kidogo tu huyu mtoto atanitia kweli kwenye lile pipa. Ni kweli ndio, kwa sababu ni mchawi kweli, nimeota ni vile vile kabisa. Sasa nafanyaje hapa? Mganga wangu, mganga wangu, ndio mganga.
Nisikilize Kasongo, siwezi kuruhusu mchawi yoyote aingie hapa nyumbani kwetu.
Kwani mimi nakuzurugi kwa kitu chochote? Sina kuteteaga tukiwa nyumbani hata shuleni.
Hata kama Kasongo, mchawi ni mchawi tu.
Kaka wangu. Kaka. Tabasi haraka. Inaita. Pokea jamani. Sipokei. Yaani ungejua mwenzako mimi na matatizo.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Tafadhali, sitaki matatizo na wewe. Naomba urafiki wetu ufe kuanzia leo.
Amepokea. Halo mtaalamu. Yani sielewi nafanyaje kwanza. Yani sijui hata nakuelezeaje. Mwenzako kuna matatizo makubwa sana. Hapa nyumbani kwetu kuna mchawi. Ndio. Siwezi kutulia kwa sababu sielewi, yani sijui kwa sababu kuna mida fulani hapa mchana nimelala. Sasa nimeota kabisa kuna mchawi ananiingiza kwenye pipa. Na kuja kukurupuka natoka nje namkuta huyo binti anaitapa kwamba yeye ni mchawi. Yaani hapo ndo nimeona kabisa ile ndoto ni ya kweli kila kitu. Sasa mimi sijui nafanyaje hapa. Yaani unajua nimechanganyikiwa sana mwenzako. Nimechanganyikiwa sijui. Yaani nina uhakika ndio. Yaani sasa tunafanyaje sasa? Nije kilingeni sasa hivi? Aya sawa. Nakuja sasa hivi. Nipe masaa mawili tu nitakuwa nimeshafika hapo. Nakuja sawa sawa. Nijiandae chap chap niende.
Rafiki yangu Kasi, mimi sijawahi kutumiaga uchawi wangu vibaya, na isitoshe unafanya maamuzi yasiyo sahihi kuvunja urafiki wetu kwa sasa. Kasi, kwa sasa upo kwenye matatizo makubwa sana. Kuna mtu anataka kukuangamiza, na huyo mtu hatoki mbali, yupo hapa hapa ndani na ninamjua, na huyo huyo mtu ndo chanzo cha ukichaa wa makubwa wako. Kwa hiyo ikitokea ukawa mbali na mimi hata kwa siku moja, sidhani kama utakuwa hai, lakini hauwezi ukajua, labda Mungu amefanya niwe mchawi mwema kwa ajili yako.
Unathubutu vipi kumsingizia Mungu kwenye vitu vyako vya kijinga? Mungu hajawahi kumfanya mtu kuwa mchawi, ila uchawi mnautakaga nyie wenyewe kwa tamaa zenu za kijinga. Nisikilize Kasongo, sitaki matatizo na wewe, na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu. Na ukiniona sehemu yoyote, iwe shuleni au sehemu za mtaani, naomba upite kaskazini na mimi nitapita kusini. Nadhani umenielewa.
Wow, Dadori. Jamani dadangu, pole. Mungu atakusaidia utapona, sawa dada? Ona umepungua, yaani umekonda. Nini tena hiki jamani?
Vipi? Ulikuwa unatoka?
Ndio ndugu mwenyekiti, nilikuwa natoka maana kuna mtu niliongea naye kwenye simu, nilimjuza kuhusu ugonjwa wa Dadori hapa. Akanambia tu wewe njoo, kuna dawa hapa itampoza kidogo huu uchizi wake. Ndio nilikuwa natoka hapa kwenda kukutana naye ili aweze kunipa dawa nije kumgia Dadori hapa anywe. Tuone kama atakaa sawa au la, ndugu mwenyekiti. Yaani huwezi amini ndugu mwenyekiti, yaani hapa najisikia vibaya mimi. Dadangu bado na hili tatizo. Najisikia vibaya sana, mwenyewe alikuwa sawa dada wa watu jamani. Mimi nimeumia mimi jamani dada, lakini kwa nini? Yaani huwezi amini, nimekaa humo ndani nimelia we. Mpaka sauti yangu inataka kukauka yani. Kusema kweli mwenyekiti, hili swala yani limeumiza familia nzima. Mwenyewe nilikuwa naongea naye vizuri, dadangu alikuwa ananishauri mengi tu. Mpaka alitoa kufungua biashara kwa pamoja tufanye, lakini ona sasa jamani, ni nini hiki? Mpaka najisikia vibaya mimi jamani, dadori. Najisikia vibaya sana. Ila kama ni mpango wa Mungu, tumwachie Mungu aliye juu. Lakini ndugu mwenyekiti, kama huu ni mkono wa mtu, haki ya Mungu, yani huyo mtu alaniwe yeye pamoja na ukoo wake wote, walaniwe kabisa. Yani haiwezekani waniharibie dada yangu mimi mwenyewe jamani.
Pole Kidude, pole. Kumbe umefiwa. Pole, marehemu wenu atapona.
Nasra? We Nasra? Nasra?
He. Haya, vipi? Naona unagonga hodi, hali ya kuwa mlango ulikuwa wazi. Ulishindwa kuingia ndani? Hapa nyumbani kwako, kinachokufanya usiingie ndani ni nini?
Nisikilize. Sijaja hapa kuingia ndani wala kukaa kwa muda mrefu. Maana nimekupigia simu toka niko huko nyumbani. Tukutane njiani tuongee mimi na wewe, umekataa. Mimi nikajua kama una sijui unafanya nini, sijui una wageni, sijui nini, hata mimi sijakuelewa. Kwa hiyo nyumbani nimeamua nije hapa nyumbani niongee na wewe.
Haya, karibu.
Naomba unisikilize kwa makini sasa.
Nakusikiliza.
Wewe unajua fika ugomvi wetu mimi na wewe ni masuala ya ndoa. Na swala kubwa unataka mimi niishi unavyotaka wewe, sio wewe uishi unavyotaka mimi. Ni swala ambalo mimi sitaki litokee. Mimi ni mwanaume, na sio mwanaume tu, ni mwanaume wako ambaye nina malengo na wewe. Ila sasa hayo malengo hutaki yatimie, kwa sababu mara nyingi sana nakusihi tufunge ndoa, ila wewe nikikwambia masuala ya ndoa yanaingilia huku yanatokea huku. Yaani kwa kifupi, Nasra, wewe hutaki ndoa na hutaki tuachane, unataka tuishiishi tu.
Ndio hivyo bwana. Poleni sana. Mimi nitakuwa si mtu wa kukaa kwa sababu pale ofisini nimeacha kuna kikao kinaendelea cha kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa. Japo mwanzo nilitaka aletwe na kamanda, lakini nikaona sio vema nije na mimi nijue ni kitu gani kinaendelea. Japo nafahamu kuwa Mr. Adery hayupo, yupo nchi za nje. Lakini leo nimejaribu kuzungumza naye kwa njia ya WhatsApp. Ameniambia kama mambo yatakuwa sawa, anaweza kapanda ndege ya jioni kesho au alfajiri. Nadhani kwa hapa nyumbani wewe ndo mtu mzima tunayekutegemea hapa uliobakia. Binafsi ninachotaka kukuambia ni kwamba huyu mgeni wako tunashindwa kujua ni kitu gani kilichomkuta, kwa sababu uchizi wake ni tofauti na vichaa wengine tuliowazoea. Hana vurugu kama vichaa wengine tuliowazoea, ila yeye Anaongea na kutenda vitu ambavyo vinakela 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 kiasi ambacho mpaka unashikwa na hasira kabisa. Kitu ambacho nahitaji kukushauri, kwa sababu nyie ndo mnaishi na huyu mtu, tafadhali naombeni mvumilie katika changamoto zake. Na vizuri, nimeona hapa nyumbani kuna geti. Jitahidini sana kufunga geti lenu asitoke nje, kwa sababu atakapotoka nje ataleta taharuki kwa watu, itakuwa sio nzuri kabisa. Vitendo anavyovifanya ni vya kukela kupita maelezo. Nadhani umenielewa. Mimi kilichonileta kilikuwa ni hicho, hivyo naomba uniruhusu niondoke.
Sawa ndugu mwenyekiti, asante sana.
Ubarikiwe na wewe.
Mwenyekiti, samahani, ilo tumbo vipi? Mbona kubwa kama pipa? Unafunga kweli wewe? Alijafunga ni kobe.
Wakati wanawake wengi wa sasa hivi wanalilia sana ndoa na wasumbufu sana kwenye hilo swala. Oh, mimi ukitaka unioe, sitaki tu nitumie tumie unioe, lakini kwako wewe hilo halipo. Hilo jambo halipo kabisa kwa upande wako wewe. Muda wote tunagombana tu. Na swala hili sio leo tu, kipindi cha nyuma mimi nimekulazimisha sana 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 mimi na wewe tuoane, tuoane mpaka hapa tumefikia. Bado hutaki. Sasa nimekaa nimefikiria, nimehisi kabisa wewe una mwanaume mwingine. Na wewe mwanaume unampenda sana. Nia yako akuoe, yani muoane. Kwa maana naona kila nikikwambia hizi habari za kuoana mimi na wewe, unakimbia kimbia. Unalukaluka. Sasa wewe umenifanya mimi kama daraja lako, ili mradi nyinyi maisha yenu yakae vizuri tu, mkiwa safi muoane. Sasa hilo swala mimi sitaki litokee. Na ndio maana nasema kabisa mimi leo nimekuja kwa plan B. Plan B ya kufanya mambo yangu sahihi, ya kuja kukamilisha mpango wangu. Maana nishakuona wewe una mwanaume mwingine.
Hapo hapo. Mwanaume yupi? Mwanaume wichi? Hivi wewe hakuna hata siku moja ambayo ulishaikuja hapo kuongea kitu cha maana kabisa na chenye point. Hey, ndugu mgeni rasmi, naona hotuba yako imezidi kuwa ndefu mpaka nachoka mimi. Naomba tuende kwenye point. Mwangalie kwanza jinsi alivyo na ile kanzu yake. Kama anaenda kuijimaka. Aya, tuende kwenye point.
Sasa point yangu kubwa, nisikilize kwa makini. Sio na bwata bwata tu, leo nimekuja kwa serious.
Na kusikiliza na anaosikia ni masikio na sio kitu chengine. Naomba zungumza.
Sasa nimekaa na familia yangu, wakanishauri vizuri kama mtoto mtiifu, mtanashati, mwenye kuheshimika hapa mtaani, kwamba nioe. Na umenitafutia binti mzuri, mweupe na na nyama kidogo, binti kigoli na mwenye hofu ya Mungu, ndo wanataka nimuoe. Na sio mbali, ni mwezi huu wa Ramadhani ndio hilo swala naenda kukamilisha. Kiufupi, Nasra, kesho naoa.
Unaoa? Moyo. Oh, pressure. Oh, huyo.
Nasra. We Nasra. Toba. Nasra. Mpenzi wangu. Nasra. Bajaji mpaka bajaji. Majirani. Nasra. Nasra. Wewe kweli? Bwana nilikuwa nakutania tu. Subiri hivyo nikachukua bajaji. Utakaa sawa kabisa. Nilikuwa nakutania. Subiri hivyo hivyo.
Wewe. Nasra, Nasra mpenzi wangu, usiwe na amani. Wewe si ndio unaenda kuoa kesho, au sio? Yaani hapo umepatwa mpaka na pressure full, jasho linakutoka. Mpenzi wangu Kitufe. Kumbe unanipenda.
God have mercy upon us.
Asante sana Kikaragosi, na pia mshukuru mganga Karoreto kwa niaba yangu kwa kunipa hii dawa ya kumuua yule mtoto mchawi Kasongo.
Hapo kwanza nicheke.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya. BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea